Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Msanii Diamond Platnumz amekuwa akifanya show zake kwa hapa Tanzania ikijulikana kwa jina la Wasafi Festival 2018. Mpaka sasa hivi inajulikana amezunguka katika mikoa mitatu, lakini mkoa wa tatu kidogo ulikuwa na changamoto kwake ambao ni Sumbawanga. Hilo jina la Sumbawanga, kwa nini mkoa huo imekuwa changamoto kwake? Kwa sababu mara ya kwanza tu siku ambapo ilikuwa siku ya kwanza kufanya show ambapo ilibidi ndio iwe show ya kufunga na kuondoka kwenda mkoa mwingine, lakini bado hiyo show ilizimwa na mvua nyingi sana ambayo ilinyeshwa, ambayo ilisababisha kufanyika hiyo show ikiwa ngumu, wakashindwa kufanya hiyo show nzima, wakaahirisha. Lakini baadaye Diamond akasema kwamba watafanya bure katika, yani kiingilio hakuna kiingilio, ni bure, na kuja wewe unaingia katika hiyo show ambapo alifanya mchana kuanzia muda wa saa 6. Lakini bado hiyo show ilikuwa na changamoto pia kwa sababu Diamond Platnumz katika rukaruka zake alianguka chini kutoka stejini mpaka chini, ambapo ilileta tafulani kidogo kwa sababu inaaminika huo mkoa una vitu tofauti. Sasa kwa kifupi nataka tujue asili ya huo mkoa Sumbawanga ni nini, ikoje? Kwenye neno Sumbawanga likiwa na maana ya tupa uchawi, na lilianzishwa na mtawala mmoja wa zamani wa eneo hilo aliyeitwa Mwenengalu. Sumbawanga ni makao makuu ya mkoa Rukwa iliyopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania. Mkoa huu unapatikana na nchi ipo umepakana mkoa huu unapakana na nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Zambia, Burundi na mikoa ya Tabora na Mbeya, na una jumla ya watu milioni 1.5 au milioni 1,500,000 kwa mujibu ya sensa ya mwaka 2002. Ulianzishwa rasmi mwaka 1972. Mkoa huo una makabila mbalimbali, lakini ila kabila kubwa na la asili ni Wafipa ambao ndio asili ya jina Sumbawanga. Mji ulioanzishwa mwaka 1803. Huu ni mji ulianzishwa mwaka 1803, sio mkoa. Mkoa wa Rukwa ulianzishwa rasmi mwaka 1972, lakini mji wa Sumbawanga ulianzishwa rasmi mwaka 1803 chini ya chifu wa kwanza wa Ufipa aliyeitwa Kapufi ambaye alitawala miaka ya mwaka 1885. Chifu Kapufi wa kwanza alianza miliki yake ndani ya Ufipa yote na makao yake makuu yalikuwa kijiji cha Kisumba nje kidogo ya mji wa kidogo nje kidogo ya mji wa Sumbawanga. Mke wake aliitwa Mwene wa Kulosi ambaye alijaliwa kupata watoto watatu, wa kwanza wa kiume na wawili waliofuata wa kike ambao ni Mwene Kiatu, wa pili aliitwa Mwene Ngalu Chisi cha Fipa. Bwana, majina mengine inabidi sijui ufanyeje, uweke mdomo uteleze kidogo. Ni Chisi cha Fipa. Kama nakosea watu mlioko Sumbawanga mnisamee, lakini nimeweza kusema hivyo. Jina la utawala hilo ambalo lilijulikana hivyo na watu. Na watatu aliitwa Mwene Mwati, lakini kabla ya Mwene Ngalu alitawala Mwene Kapere Ntinda wakati wa utawala wa Wajerumani mwaka 1897 mpaka mwaka 1905. Alipotofautiana na utawala wa Kijerumani alikimbia, ndipo akatawazwa Mwene Ngalu, na baada ya Mwene Ngalu alitawala tena Mwene Kapere mwaka 1937 mpaka mwaka 1900.
58 katika utawala wa Uingereza. Baada ya hapo ndiyo akatawazwa Mwene Kapufi wa pili, mtoto wa Mwene Ngalu, na ndiye alitawala mpaka kipindi cha uhuru wa Tanganyika. Angalizo, nini kilifanya Mwene Kapere akosane na Wajerumani na kukimbia na kisha akakurudi wakati wa utawala wa Uingereza? Hii story nitakuletea siku nyingine ambapo utajua nini kilitokea. Lakini baada ya kifo cha Chief Kapufi wa kwanza, miliki ilitawazwa kwa mwanae wa kwanza Mwene Kiatu ambaye alihamia kijiji cha Rwiche ambako kwa mila na desturi za kiutawala ukitawazwa kuwa chifu ni lazima uhame na kwenda kuanzisha kijiji chako kama alivyofanya Mwene Kiatu. Katika kipindi chake cha utawala wa eneo la Ufipa, Chifu Mwene Kiatu hakujaliwa kupata mtoto aidha watoto, na alipokufa miliki ilichukuliwa na dada yake Mwene Ngalu ambaye ndiye mwanzilishi wa neno Sumbawanga, na hapa ndipo lilipo chimbuko haswa la neno Sumbawanga. Basi iko hivi, Chifu Mwene Ngalu alikuwa mtu mwenye upendo na hakupenda uchafu wa aina yoyote ikiwamo uchawi. Hivyo kabla ya kuingia kijiji cha Sumbawanga alichokianzisha, iliwataka wananchi waliomfuata watupe uchafu wote kwenye mto Lwiche pamoja na uchawi, kisha waingie wakiwa safi. Kutokana na imani hiyo, watu walitupa uchawi wote na taka nyingine, kisha wakaingia kijiji cha Sumbawanga wakiwa safi. Basi nafikiri hiyo ndo asili ya maana ya neno Sumbawanga. Kwa hiyo kwa kifupi tu neno Sumbawanga linamaanisha tupa uchawi. Kwa hiyo naweza nikajiuliza kwa nini Diamond Platnumz show zake zote zilifanyika katika vitu fulani ambavyo vilibua utata. Siku ya kwanza mvua ikanyesha, lakini siku ya pili pia ambapo alifanya show kuwa bure, alianguka jukwani na kuumia mkono, pamoja na Rayvanny ambapo alibaki Mbosso yuko juu anashangaa watu wako chini, kitu ambacho kiukweli kilikuwa ni cha kusikitisha, lakini ilikuwa hivyo. Aliyekiuka amri hiyo iko hivyo. Basi turudi kwenye stori ya Sumbawanga. Aliyekiuka amri hiyo na kuvuka mto Lwiche kutaka kuingia kijiji kipya cha Sumbawanga alikufa katika mto huo. Kwa hiyo ina maana kama ulikuwa na vitu vyako vya kichafu kichafu au uchawi, ukivuka tu huo mto basi shukuru Mungu, lakini ukiwa na vitu vyako uvuki huo mto, unaishia hapo hapo. Wewe uage tu nyumbani kwamba naenda kufa kwenye mto fulani ya mto Lwiche. We kama ni mwanga unaishia hapo. Hivyo tu ndivyo zilivyo story, na hapo ndipo ikawa asili ya Sumbawanga. Kwa hiyo hilo neno Sumbawanga lilianzia hapo. Hapo ndipo ikawa asili ya Sumbawanga, na kijiji kikawa na watu walio wasafi na hakukuwa na matatizo na utawala wa Mwene Ngalu. Alipendwa na kila alipotokea ishara ya matatizo ndani ya Ufipa ilikuwa rahisi kutatuliwa, kwa kuwa Chifu Mwene Ngalu aliomba na majibu yalipatikana haraka, hasa kwa imani ya usafi waliokuwa nao. Yes, stories zenyewe zilikuwa hivyo. Hata hivyo Chifu Mwene Ngalu alijaliwa kupata. Tuachane na hiyo Mwene Ngalu. Yes, hata hivyo bado kuna sehemu au vijiji vyenye kuendelea kuamini mizimu na ushirikina kama vile kijiji cha Chipu kilicho kilomita kama 30 kutoka Sumbawanga mjini, na vijiji vya Milanzi na Kalambo ambavyo bado imani ya uchawi na vitendo vya kishirikina vinaendelea kwa baadhi ya wakazi wake. Kwa kijiji cha Milanzi, baadhi ya wakazi wake hutumia mapango yaliyo kwenye milima, mlima uitwao Itwelele kwa kufanya matambiko na mambo mengine ya kishirikina, kwa imani kuwa mizimu iliyopo huko huwasaidia na kutekeleza mahitaji yao na kumdhuru mtu au watu wanaotenda makosa na kuyakana. Adolf anasema hilo sio tatizo kubwa kwa sababu hakuna anayemdhuru mgeni anayeingia mkoani hapo kwa kufanya shughuli zake kama vile biashara au kilimo, ila kwa wale ambao hawajafika Sumbawanga hudhani kuwa huo ni uchawi na ushirikina tu. Dhana ambayo si ya kweli kwa kuwa maendeleo yanapatikana katika karibu makabila yote nchini hii hivi sasa yapo pia Sumbawanga. Basi nafikiri umeweza kuenjoy na kujua neno au asili ya huo mkoa wa Sumbawanga. Ina maana huo mkoa una vitu fulani hivi. Nashangaa na najiuliza ilikuwaje Diamond Platnumz alipewa mshale na upinde lakini bado haviweza kumsaidia, kwamba aliingia na uchawi au? Niambie kupitia kwenye komenti zako hapo ni nini una maoni gani kwamba labda wewe unahusia unazungumziaje kuhusiana na tukio zima la Diamond Platnumz kuanguka chini? Je, kwamba stage lilikuwa bovu?
Au ni uchawi? Kuna namna fulani ambayo imetendeka hapo au kalogwa? Dondosha maoni yako hapo kupitia ukurasa wako wa komenti, niambie nini unachokila, lakini nakukumbusha pia usisahau kusubscribe kupitia akaunti hii. Ulikuwa na mimi Amsadati. Bye bye.